Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Familia News 360, ninakukaribisha katika siku hii ya leo tutakapokuwa tukitazama moja ya mambo muhimu sana hususan kwa vijana. Moja ya jambo ambalo ni la muhimu sana kwa vijana ni kuchagua mwenzi wa maisha, na hili tutalitazama. Tuko leo tunatokea hapa, kipindi hiki kinatokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbweni. Mimi ni mchungaji Aston Mamba, niko na timu ya wazee na ambao watakuwa wakitoa mashauri mbalimbali kwa vijana kwa kadiri tutakavyokuwa tukiendelea. Karibu sana uwe nasi. Tunaamini ya kwamba maarifa ni kapu la kuchangia. Karibu sana katika kipindi cha Familia News 360. Hebu mzee pale tupatie ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika hiki kipindi kizuri cha Kaya na Familia, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza, aweze kuongoza hii paneli inaongozwa na Pastor Manda. Baba, tunakuomba pia hata wasikilizaji wetu wakasikilize kwa utulivu, na hasa vijana, kwa kuwa ni kipindi kinachowahusu. Baba, ni ombi letu katika jina la Yesu, amen.
Amen. Tunaishi katika kipindi ambacho kuna changamoto nyingi katika maisha ya familia, na baadhi ya nchi sasa wamekwenda mbali, wamefikia mahali ya kwamba wanapoachana ni kama vile tu wanaokwenda kwenye ATM. Unapoingiza kadi, basi unaingiza kadi, unabonyeza pale, alafu inatoka karatasi ya kwamba tayari ndoa imevunjika. Ni katika kipindi ambacho hakina uvumilivu. Ndoa ambayo mimi binafsi nimewahi kuishuhudia ilidumu kwa siku nane, kwa siku nane peke yake. Ilifungwa siku ya Jumapili na siku ya Jumapili iliyofuatia ikawa imevunjika. Basi hili linatufanya tufikiri ni vema kuongea na vijana, na leo tutaongea kwa muktadha wa Biblia, mashauri machache yanayopatikana katika Biblia. Kama nilivyosema, mimi ni mchungaji Aston Mamba, niko na timu ya wazee hapa ambao watakuwa wakitoa mashauri mbalimbali. Na mwandishi Ellen G. White katika kitabu Adventist Home anasema wengi watakaporudi nyuma kufuatilia ni wapi walianza kushindwa katika maisha, watarudi mpaka ndoa zao zilipoanzia. Yaani ndoa ilipoanza ukawa ni mwanzo wa mgogoro. Kushindwa au kushinda, kufanikiwa katika biashara, kufanikiwa katika ajira na kushindwa. Lakini zaidi ya hapo, kufanikiwa kufaa kuwa mrithi wa uzima wa milele au kushindwa kuwa mrithi wa uzima wa milele vinahusiana kabisa na maisha ya ndoa. Sasa kwa sababu tumekubaliana ya kwamba tutaongea kwa muktadha wa maandiko matakatifu, yani Biblia, tutasoma, hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Tutasoma mafungu mengi kidogo katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ile ya katika sura ya 24, katika sura ya 24 ya kitabu cha Mwanzo. Hebu tusome pale mafungu pale kadhaa.
Mwanzo sura 24 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema: Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi Utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapangisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji.
Basi pengine tutaanzia hapo tena na kuendelea. Yako mambo kadhaa ambayo tunaweza kujifunza katika ndoa hii ya Isaka na Rebeka. Kimsingi Mwenyezi Mungu atashughulika na wewe kijana si kama alivyoshughulika na Isaka na Rebeka. Kwa sababu wewe ni tofauti. Kila mmoja wetu ni wa pekee katika macho, ana nafasi yake kwa Mwenyezi Mungu. Kwa namna atakavyoshughulika na mmoja ni tofauti na atakavyoshughulika na mwingine. Hata hivyo, ziko kanuni ambazo tunaweza tukaziona za jumla katika masuala haya ya kupata mwenzi aliye bora wa maisha. Jambo la kwanza nimeliona hapa, kuna swala la imani. Hili jambo kumbe ni swala la imani, si swala tu la kufanya tu, liko swala la imani. Labda wenzangu, kuna mambo mengine ambayo mmeona hapa kabla hatujaendelea kusoma kuanzia pale mstari wa 10 kuendelea, mambo unayoyaona makubwa katika kisa hiki ambacho kinamhusu Isaka na Rebeka. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo nililoliona la mwanzo kabisa, huyu Isaka alimshirikisha wazazi wake, na mzazi wake alimwambia akimtuma mtumishi, usije ukamchukulia katika Wakanaani. Hili jambo la Wakanaani kwetu sisi, je, tunaweza tukalifananishaje? Ni kwamba tusichukue watakaokuwa wenza wetu nje ya kanisa. Itakuwa vizuri ukachukua ndani ya kanisa, wa kwetu, sio Wakanaani, watu wa mataifa.
Asante sana, nimeona umeweka vizuri mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hakukuwa na usiri katika hili jambo. Ni jambo ambalo inaonekana Isaka na mzee Abraham baba yake katika uzee wake wameongea na haikuwa siri. Alafu jambo la pili umeliweka vizuri pia kwamba usimchukulie mwanangu katika jamii hii. Anataka akachukuliwe katika jamii, anasema kwa jamii yetu ya watu wale waaminio, wale wenye imani moja na sisi. Kwa hivyo hili ni jambo la muhimu sana. Ukupata mwenzi wa maisha aliye bora, ni vema kwanza ijulikane sio siri, lakini pia awe wa jamii yetu, awe kutoka katika jamaa yetu, asiwe mtu wa imani tofauti na yetu. Najua mwingine ataniuliza, sasa wale wa jamii nyingine watafanyaje? Kila wa jamii nyingine watapata wenzao wa kufanana nao. Mara nyingi mimi nasema kama wavuta sigara ni vizuri akaolewa na mvuta sigara mwenzake, ili huyu akipandisha sigara moshi huku, huyu anapandisha, wote wanaendelea. Ni jamii moja. Kamtwalie katika jamii ya wacha Mungu. Tuendelee basi kuanzia mstari wa ule wa 10, anzia wa 10 kuendelea pale.
Labda kabla hapo naweza kuongezea kitu kingine kidogo.
Ndio.
Naona kama Mungu alishirikishwa katika hili swala.
Mungu alishirikishwa.
Kwa hiyo na sisi tushauri vijana ili swala tumshirikishe Mungu.
Tumshirikishe Mungu. Asante sana, asante sana. Ni jambo kubwa hili, limekwenda na limejirudia rudia sana, lakini mwanzo kabisa hapo pia linaonekana, mbele tena linaonekana, maana tunaona Ibrahim anapomuita yule mtumishi wake ambaye alikuwa mkuu wa mambo yote katika nyumba yake Eliezeri, wanaomba, anafanya maombi na kumwapiza kwa Bwana.
Kwa hivyo kuna maombi, maombi mengi, maombi mengi, maombi mengi yanafanyika, na huko ndiko kumshirikisha Mungu, kuingia katika maombi badala ya kutegemea akili zetu wenyewe, maarifa yetu wenyewe, elimu yetu wenyewe ambayo kwa hakika haijafanikiwa kutufikisha pazuri sana. Naam, tuendelee kuanzia mstari wa 10 tena pale.
Amina. Kwa wale waliojiunga sasa hivi, tuko katika sura ya Mwanzo, mstari wa sura ya 24, tunaendelea na mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, unywe, nami nitawanyweshea na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Mstari wa 18. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, u binti wa nani wewe? Tafadhali uniambie. Je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na pahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Bwana, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu.
Asante sana, asante sana. Yako mambo mengine kadhaa ambayo tunaweza tukayaona hapa katika neno hili linalomhusu Isaka na Rebeka. Mambo gani ambayo mmeyaona hapa ambayo mnataka tushare hasa na vijana, hasa na vijana?
Labda nikianza, nimeona kuna heshima.
Naam. Heshima.
Huyu binti ameonyesha heshima kubwa sana, maana yule ni mgeni amekuja pale, lakini ametamka Bwana kuonyesha ni binti wa heshima.
Okay.
Alafu pia lile fungu la 25 akamwambia kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni, ukarimu.
Mkarimu.
Nikomea hapa kwa ajili ya wenzangu.
Amen, amen. Kuna ukarimu, Na hili ni kama jambo la nne. Alafu kuna heshima. Kunaonekana mambo kadhaa hapa, kunaonekana mambo kadhaa hapa. Alafu tena ni mzuri. Huyu binti ni mzuri. Kumbe Mungu unapomtegemea anakupa kilicho kizuri, kilicho bora.
Amina.
Kilicho bora. Siku hizi za karibuni inaaminika wako mabinti ambao wanamaliza mpaka vyuo vikuu hawajui kusonga hata ugali. Mahali fulani binti alimaliza kabisa, amemaliza chuo kikuu, akapata mchumba pale pale, wakaoana, na sasa kila siku anasema twende kula kantini, twende kula kantini. Kumbe dada hajui kusonga ugali. Hajui. Hajui. Jamaa siku nyingine amekuja wageni, anamwambia sasa leo itabidi upike. Anambia hapana hapana, leo twende kantini, twende kantini na wageni wetu. Wanaongoza wanaenda kantini. Yule jamaa alipogundua kwamba dada hajui kusonga ugali, akamrudisha kwa, akamwambia hebu niomba akaekae hapa kidogo, takuja kumchukua baadaye. Mpaka hivi ninavyoongea hajamchukua bado. Wako watu ambao hawajui kufanya kazi, na hasa katika elimu ya siku hizi ambayo mtoto anakwenda chekechea akiwa mdogo, miaka preschool, anaenda shuleni akiwa na miaka 3, 4, anakaa shuleni, anakwenda boarding shule ya msingi, sekondari, anamaliza chuo kikuu, hajui kazi. Huyu binti tunaambiwa, Biblia inasema alikuwa mchapakazi. Asante mama. Huyu binti alikuwa mchapakazi. Unaposoma kitabu cha Mithali sura 31 inasema juu ya mwanamke aliye bora. Inasema yule mwanamke anayetajwa katika Mithali 31 anasema alikuwa anaamka asubuhi kabla merikebu hazijaanza safari, kabla merikebu hazijaanza shughuli, yeye kishaamka. Mimi huwa ninafananisha merikebu na daladala. Hivi daladala za Dar es Salaam zinaanza kazi saa ngapi? Saa ngapi? Saa 10 ndio zinaanza? Saa 10 zinaanza. Na zinamaliza saa ngapi? Saa 5, saa 6. Yaani ni karibu usiku mzima. Saa 7 unakuta watu wako barabarani. Ninyi nafikiri Mbweni mnaweza msielewe vizuri, lakini nafikiri mtembelee pia Mbagala pia. Nimewapita Mbagala usiku. Usiku kabisa. Watu wako busy, wanafanya kazi, wako mtaani. Maisha yanaendelea. Pita katika miji kama ya Nairobi, pita miji kama Arusha, usiku saa 10, saa 9 watu wako barabarani. Anasema mwanamke chapakazi ambaye anaamka kabla merikebu hazijaanza safari, au labda tuseme hata bodaboda. Hivi bodaboda zinamaliza kazi saa ngapi? Wengine wanaenda masaa 24. Kwa saa 7 yuko barabarani, saa 8 yuko barabarani, na asubuhi yuko barabarani. Anasinzia kidogo, anaendelea na kazi. Mwanamke ambaye ni mchapakazi ndiye anayetajwa hapa, anayechapa kazi. Kule kwenye Mithali anasema mwanamke anayeona shamba na kulinunua. Anayefanya kazi. Asante sana mama, umetukumbusha jambo la muhimu sana ambalo tunaliona hapo katika kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 24. Mwanamke huyu alikuwa ni mchapakazi, ni mchapakazi. Labda tuendelee kusoma.
Naendelea kusoma mstari wa 27. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio, akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka yake jina lake Labani.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Akapiga mbio, inarudia tena ile hoja ambayo imesemwa pale. Akawaambia watu wa nyumbani kwao. Wako watu wanaendelea na uchumba mpaka unabadilika, sio uchumba tena, anahamia kwa mwanaume nyumbani kwao hawajui. Mwingine mzee mmoja akaniambia, nilialikwa harusi ya binti yangu. Yaani binti ameandaa kila kitu, yeye na kijana, alafu mwanaume mzee anaalikwa. Anaalikwa, anaambiwa mzee, sasa harusi yetu sisi itakuwa pale na hivi, mambo yote yako tayari. Yaani wewe ni kuja, tuna tiketi unapewa kabisa. Na hii ni ndoa tumeamua kuifungia Uingereza. Ili tuwashangaze kabisa. Kwa hiyo baba amepewa tiketi, mambo yote yamefanyika. Huyu binti Biblia inasema akakimbia kuwaambia watu wa nyumbani kwao. Binti, usikae muda mrefu kabla hujapiga mbio kuwaambia watu wa nyumbani kwenu. Unaficha ficha, unaficha ficha tu.
Hiyo ni jambo kubwa sana. Naam, labda tuendelee kusoma.
Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mkononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyu. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia, na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Akaandaliwa chakula, lakini akasema, sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya, sema. Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye amempa yote aliyonayo. Kisha bwana wangu akaniapisha akisema, usimtwalie mwanangu mke wa binti za Wakanaani ambao nakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani kwa babangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu mke. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana nami. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya babangu.
Asante sana, asante sana. Naye atafanikisha. Naye atafanikisha. Yako mambo kadhaa ambayo tunaweza kuyaona hapa. Wakati fulani binti anafika mahali anasema, kama mnanikataza kumwoa fulani, mimi nakufa. Unakufa kufa nini? Yaani unakufa nini? Yaani alafu ukishakufa alafu ndio umepata sasa. Anasema Bwana akaongoza lile jambo. Bwana anaposhirikishwa anaongoza jambo. Jambo linakuwa jambo. Jambo linaenda vizuri. Yule shemeji mwenyewe, yule kaka alipokuja alikuwa shwari. Alikuwa shwari. Hana tatizo. Anaona hili ni jambo limetoka kwa Bwana. Lakini tena tunaona wazazi wanapoelezwa wanasema hili jambo tunavyoliona ni jambo la heri. Ni jambo la heri. Kama jambo lina utusitusi, funga breki. Funga breki. Wakati mwingine unaweza ukadhani wewe ni mjanja, unaona vizuri, lakini wale wazazi wako hasa ikiwa ni wacha Mungu wanaona zaidi kuliko unavyoona. Wanaona kule usikoona. Baadaye ndio unaanza kuona. Kijana mmoja nilikutana naye Lushoto akaniambia, "Pasa, nilipokuwa nachumbia huyu msichana nilidhani ni mpole, kumbe mwenzangu ni mjinga." Sasa anagundua baadaye. Anasema, sasa pasta, unanisaidiaje ili nimwache? Si unajua pasta, hakuna pasta anayesaidia kuachana watu. Unanisaidiaje pasta? Mimi nilidhani mwenzangu ni mpole, kumbe mwenzangu ni mjinga. Kwa hiyo swali langu likawa, mjinga wa nani? Akasema mjinga wangu. Kama ni mjinga wako ni mbele kwa mbele. Bado ni mjinga, lakini umegundua baadaye. Hapa nasema Mungu alikuwa ameongoza hili jambo na wao wakaliona. Labda kuna mtu ambaye ameona lolote katika haya ambayo tumeangalia hapa ili tuweze kulipitia. Ni takriban tumepitia mambo kama 10 sasa ambayo yanaonekana kama fundisho kwa vijana leo.
Mimi kwa haraka nimeona ukarimu wa
Ukarimu wa familia.
familia ya Rebeka, kwa sababu kwa kuwa wanamshirikisha Bwana, na Rebeka alipofika nyumbani akashirikisha familia, kaka yake mara alitoka na yeye kwenda kulaki mgeni. Yaani najaribu kuwaza ni mgeni ambaye hatumfahamu. Najaribu kuwaza kwenye mazingira ya maisha ya sasa kwamba mtu humfahamu alipotokea, alafu ametokezea hapo na wanyama wake. Cha kwanza Rebeka amempokea yule mgeni kwa ukarimu na kwa utu na ubinadamu, Akamsaidia. Haikutosha hiyo, nyumbani anafika anatoa taarifa, hawakuwa wakali. Maanake familia za siku hizi inawezekana kaka akawa ndio mkali wa kwanza, lakini kaka huyu tunamuona na utu wake na ukarimu wa ile familia, akatoka naye kwenda kumwona huyo mgeni na kumlaki na kumpokea na kumkaribisha na kusema kwamba tumewaandalia nyumba. Yaani kwangu mimi naona huo ni ukarimu mkubwa sana, ni jambo kubwa la kujifunza ya kwamba inawezekana tunaweza tukawa tunakutana na wageni njiani au mahali popote, tukawachukulia kama wageni, hatuwajui, tukaachana nao. Lakini yumkini wameleta ujumbe mzito sana, aidha kwa familia au kwako binafsi. Kwa hiyo jinsi ya kuwachukulia watu kwa utu na ubinadamu na kuwa kwa wakarimu kwa watu. Nimejifunza hilo pia.
Asante sana, asante sana. Basi ninaona ya kwamba muda wetu wakati ni ukuta. Tumeona ya kwamba kuna ukarimu, kuna uchapakazi, kuna heshima katika familia hii, lakini pia kuna uchapakazi. Wako wanaume ambao siku za karibuni nimewahi kukutana na vijana, anakuja na kuambia ninaomba nifungishwe ndoa baada ya wiki 3. Unamuuliza unafanya kazi gani? Anakuambia niko tu hapo kwa anko, niko tu hapo kwa anko, mimi niko kwa anko. Unaambia umejiandaje kuoa? Anakuambia sasa kitanda kiko kwa fundi. Yaani jamaa kitanda kiko kwa fundi, lakini anataka ndoa ifungwe haraka. Hapo tunaona watu wachapakazi, tunaona watu ambao ni wakarimu, tunaona watu waliowema. Basi kwa neema ya Mungu, ni wito wetu kwa kila kijana, wale wanaotusikiliza hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia katika vyombo vya habari, pale ulipo, angalia sana vile unavyopata mwezi wa maisha. Hiyo inachagua na inaelekeza katika hatima yako. Basi kwa leo hatuna la ziada, mpaka wakati mwingine. Endelea kuwa nasi katika kipindi cha Familia News 360 ambacho tunaamini ya kwamba maarifa ni kapu la kuchangia. Asanteni sana wenyeji wangu katika siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Basi mtazamaji, hebu tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, bariki mzazi yule ambaye analea vijana, mpatie hekima ya jinsi ya kuwalea ili wafanye maamuzi yaliyo mazuri, lakini msaidie pia yule kijana wa kike, yule kijana wa kiume, mpatie neema yako ya kujua ya kwamba ingawa utafanya kwake tofauti na Isaka na Rebeka, lakini wewe unapokuwa kiongozi, yako mambo ya muhimu ambayo utayaongoza na kupatia nyumba iliyo bora. Mpatie neema yako, mpatie ushindi, mpatie amani, mpatie nyumba yenye furaha, kwa kuwa tunamuombea katika jina lake Yesu. Amen. Amen. Hadi wakati mwingine.